Serikali ya Tanzania haina namna tena, badala yake inastahili kukubali yale masharti ya the Commonwealth kuhusiana na masuala ya uchaguzi haramu wa 29 Oktoba 2025. Kabla sio kupeleka kwenye makala kuu, ni kukumbushe kwamba usisahau kulike, kukomenti na usiache kubonyeza neno subscribe, kwani taarifa zote hizi utazipata kila siku kupitia chaneli yako pendwa ya Mjadala TV. Kurasa mbalimbali za wanaharakati waishio ndani na nje ya nchi ya Tanzania akiwemo Dada Maria Sarungi Stacey Hai ametoa taarifa ambayo amerejelea kutoka kwenye tamko la The Commonwealth kuhusiana na uchaguzi usiokuwa wa halali uliofanyika Tanzania 29 Oktoba na 2025, hali ambayo ilivua vurugu na kudai uchaguzi huo sio wa haki, na malalamiko mbalimbali yalikwenda katika kurasa mbalimbali za organization tofauti tofauti duniani kote kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi huo usio haramu. Sasa The Commonwealth walitoa tamko na masharti kurejelea nchini Tanzania, lakini Tanzania haina budi kukubali masharti hayo, kwani uchaguzi huo bado unasemekana kuwa sio uchaguzi wa halali hadi dakika hizi tunazoongea. Sasa kupitia kurasa ya Dada Maria anasema kwamba jamani, mapicha picha yasiwadanganye wala maneno ya kidiplomasia, someni tamko rasmi la The Commonwealth. Lakini pia Kabudi amekuwa mpole, wamekubali timu ya The Commonwealth ingie nchini na kufanya uchunguzi, ikiwa ni pamoja na kukutana na wadau wote. Angalieni maamuzi ya Disemba 20 na 25, mkutano wa mawaziri ilihusu Tanzania na waliweka maazimio mazito hadi kumteua mjumbe maalum Mutharika, ingawa tumewekwa kwenye mabano. Sasa jana wameenda kusema sawa basi njooni, so tujiandae kuwaonyesha na kuwaeleza The Commonwealth ukweli wote. Kumbukeni pia Mama Samia alimpiga stopu Mutharika na msafara wake kuingia nchini na kuchunguza mauaji halaiki, wakidai kwamba wameanzisha tume yao, ambayo tume hiyo hadi sasa inaonekana isiyokuwa tume yenye mashiko yoyote, badala yake haionekani ikifanya kazi gani, kwani masharti yao na maamuzi yao yaliyowekwa awali kila siku yanazidi kubadilika. Sasa wameambiwa wakubali kwanza au waweze kutimuliwa The Commonwealth. Walivyo na mambo ya ajabu, wakajua wataficha ushahidi na mashahidi, ila sasa wamefinywa, inabidi waweze kuachia The Commonwealth iweze kuingia nchini Tanzania na kuweza kufanya uchunguzi wao na waweze kujiridhisha na uchaguzi, kwani hadi sasa wanadai Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hastahili kuwa rais, kwani pita pita yake ilikuwa sio ya kihalali, kwani maandamano hayo yalikuwa ni maandamano yaliyo wazi kuweza kupinga huo uchaguzi na ushindi wake. Na huu ni ushahidi kwetu sasa tuendelee kuibana The Commonwealth, lakini pia wakutane na wahanga wa kweli, si wa CCM hao ambao waliweza kuleta vurugu. Pia waweze kukutana na vyama vyote watakavyo, lakini Chadema isikosekane na Tundu Lissu atembelewe pale Ukonga gerezani, kwani hadi sasa anashikiliwa gerezani kwa makosa wanaodai kwamba sio makosa halali, lakini bado yupo huko gerezani. Lakini pia mwishoni Dada Maria amesema kwamba thank you the Commonwealth for the continued engagement on Tanzania and our hope is that the visit will be truly impartial without government matters, and you will meet all the stakeholders including Chadema and ensure the safety of those who will meet you. This is to make you understand that despite their sweet and formal ties or maxi dresses, the CCM cable led by Samia Suluhu Hassan are vicious and brutal. There is also not an ounce of kindness or politicness. Hayo ndio yalikuwa ni maneno ya Dada Maria Sarungi. Sasa tukirejelea kwenye mtazamo wa kawaida ni kwamba hali ya 29 Oktoba 2025 iliambatana na mauaji ya kimbali, mauaji ambayo watu wengi waliweza kupoteza maisha kwa madai ya kudai haki zao na kupinga uchaguzi huo ambao sio rasmi. Lakini hadi sasa mimi na wewe hatujatambua uchaguzi, tume hiyo iliyoundwa kufuatilia masuala imefikia wapi na itakuja na mrejeleo gani. Badala yake tumekuwa tukiona kila siku wakibadili masharti na hali ambayo inaweza kutia shaka, kwani hiyo haikuwa makubaliano ya awali. Makubaliano yalikuwa ni Kwamba waweze kuchunguza na waweze kuleta taarifa rasmi mezani kuhusiana na hatima ya uchaguzi huo. Sasa kwa makala zingine nyingi usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kujipatia taarifa hizi kila siku. Asante.